Jina naitwa Violet Isaya.
Ndio.
Nilikuwa na shida ya mwanangu, alikuwa na figo zimefeli zote mbili.
Aha. Zote mbili.
Nilikaa Muhimbili kwa muda wa miezi miwili.
Ndio.
Yaani yuko ICU sio odini.
Aha.
Badala ya kuwa kule odini nikawa natoroka na kuja jioni hapa.
Ukawa unakuja hapa.
Nachukua mafuta.
Unamwacha mtoto kule.
Yuko huko odini.
Ndio.
Nachukua mafuta na maji nakimbia nayo.
Aha.
Ile odini asubuhi ikifika kumwangalia mgonjwa, hutakiwi pale kuingia na kitu chochote, naficha mafuta.
Ah. Unaficha wapi? Unaficha mafuta.
Nachukua naweka hapo kwenye sidilia.
Ah.
Kwa hiyo nikifika pale naingia na muomba yule daktari niliyomuona pale, samani, mimi nina mafuta yangu haya hayana shida, ametoka kwa Mwamposa. Akamwambia kwa Mwamposa haina shida.
Anasema kwa Mwamposa haina shida.
Nikawa yale mafuta nachukua na paka kwenye soksi za kumvisha yule mtoto.
Aha.
Alafu nampaka na huku nyayoni. Nikafanya yani kwa muda mrefu sana.
Ah.
Kwa hiyo baadhi ya muda ukifika wanaita kumwangalia mgonjwa, saa nyingine nachelewa. Mume wangu anakuwa anakasirika sana. Kwa hiyo lakini mimi nikawa naendelea kuja.
Ah.
Mara ya mwisho nikaja hapa nikawa nalia, nikajua nikikanyaga hapa nikasema nitamuona Mwamposa aniombee live hivi.
Ulikuwa unalia?
Nikafika hapa nikakosa kuonana na wewe, naondoka na mafuta yangu na maji nalia kabisa.
Ndio. Unalia.
Wahudumu hapa wakasemaje, dada usilie, umekanyaga hapa, mwanao atapona na atatoka ICU.
Piga Yesu makofi.
Nikashukuru Mungu.
Aha.
Kwa hiyo nimekuja naye yuko hapo.
Mwanao, nini kimetokea sasa?
Sasa kilichotokea figo zile kuja kumpima, yuko vizuri, zinafanya kazi zote mbili.
Zinafanya kazi.
Na
Yuko wapi? Yuko wapi? Mwambie aje.
Adamu njoo.
Kimbia, kimbia, njoo.
Kwa hiyo alikuwa darasa la 4 kwa mwaka ule hakuingia darasa la 5.
Aha.
Mwaka jana kuingia mwaka huu.
Ndio.
Yule mtoto kwenye kumbukumbu bado zinasumbua.
Ah.
Nika siku ya kwenda kufanya mtihani darasa la 4 kuingia la 5.
Ah.
Nikawa na mafuta yale na mwambia namfungua mwanangu kwa mafuta ya nampaka namfungua ufahamu wake akafaulu darasa la 5.
Unampaka. Ah.
Kwa hiyo kwa kweli nikamshukuru, mwaka huu kafaulu darasa la 5, la 4 kuingia la 5.
Pigia Yesu makofi. Yuko wapi Adamu? Njoo hapa na mamake, njoo hapa juu.
Huyo
Njoo ni hapa juu. Panda hapo hapo mama. Huyu ndio Adamu mwenyewe.
huyu ndo Adamu mwenyewe.
Alilazwa kwa muda gani?
Miezi miwili ya ICU Muhimbili zimefeli zote mbili.
Figo zimefeli. Baada ya upako
Baada ya upako, maana maji sikupata muda na mpaka tu kila nikienda na mpaka mafuta, mdomo wake sikupata nafasi ya kuingiza maji.
ulimpaka mafuta.
Kwa hiyo nikawa napaka socks za kumvisha miguu na nyayo zake na sehemu zinazobakia wazi.
Ndio. Baada hapo amepima figo ziko sawa.
Ziko safi kabisa na mtihani kafaulu la 4 kuingia la 5.
Pigia Yesu makofi aliye hai. Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Adamu, umefurahi? Baba, nakushukuru kwa ajili ya kijana Adamu. Umemponya, utukufu na kurudishia wewe. Kijana Adamu, umebarikiwa, utakuwa mkuu mbele za watu na utafaulu katika masomo na utastawi maisha yako yote. Amen. Nenda kwa amani. Haya.